Wa 16 anasema akaanguka kifudifudi miguuni pake. Miguuni pake nani? Pake Yesu. Wakati alipogeuka anarudi, wakati wale wengine wanaendelea kutembea, yeye akasema hapana, hii issue sitaki kuona kampani. Wapendwa, kuna mambo Mungu akikutendea, usingojee kampani ya watu kumshukuru Mungu, nenda mwenyewe. Huyu jamaa hakungojea kampani ya wale watu 9 waliobakia, yeye alipoona tu kwa kweli nimetakasika, Biblia inasema kwamba akaamua kurudi, na alipofika kwa Yesu, Biblia inasema mstari wa 16, akaanguka kifudifudi miguuni pake. Anasema akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akauliza swali, akauliza mstari wa 17, Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Hawakutakaswa wote 10? Swali linauliza, alafu anasema wale kenda wa wapi? Maana yake hili, huu mstari unatuonesha ya kwamba Yesu alishagundua ya kwamba kabla hawajafika Mafarisayo watatakasika. Bwana msaidie sana. Yesu akategemea moyoni mwake ya kwamba wakisha kutakasika watakuja kushukuru. Ndio maana hapa ni kama amekuwa surprise ya kwamba wale hawakutakaswa wote 10. Alafu anasema wale kenda wa wapi? Anajisikia kama vibaya kwamba wote nimewatendea wema. Kwa nini Msamaria? Hawa Wayahudi wameenda wapi? Watu wa asili ya kwetu mwenyewe. Maana Yesu alikuwa Myahudi by that time. Wayahudi wenyewe wamegoma kurudi. Akasema, je, hawakuponywa wote? Hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Ndio maana wewe nikwambie jioni ya leo, kama hujasimama kumshukuru Mungu, usingojee kampani ya watu kuja kumshukuru Mungu. Simama kwa nafasi yako, maana hauwezi kujua ya kwamba unaposimama kumwambia Baba asante, ni jambo gani Mungu atalifanya. It is okay wakati mwingine kama kuna vitu unaviandaa kusimama nao mbele za Bwana, vingojee hivyo vitu, lakini tanguliza maneno ya shukrani mbele za Bwana. Maana unapotanguliza na hilo neno, Daudi anasema nitaamka usiku wa manane na sauti ya shukrani. Anachagua muda. Daudi alichagua muda ya kwamba muda wa kulala mimi nitaamka nimshukuru Bwana. Kwa nini anaamua huu muda? Ili hata hiyo shukrani yake iwe ni dhabihu, ili maombi yako yawe dhabihu. Maana yake unaanza kufanya kitu katika nje na ukawaida ambao watu wanafanya. Kwa mfano, wale akina Paulo na Sila walipokuwa ndani ya gereza wamefungwa, gereza limefungwa, wamewekwa mnyororo, wako ndani ya gereza. Anasema ulipofika usiku wa manane, wale wafungwa wengine walikuwa wamekaza kuangalia, alafu wao wakaanza kumsifu Mungu. Nisikilize vizuri, wakati wanaanza kumsifu Mungu wako ndani ya gereza, alafu ni usiku wa manane. Unanisikia vizuri? Wao wanamsifu Mungu wako ndani ya gereza. Wakiwa ndani ya gereza hawakuwa na sababu ya kumsifu Mungu, wangekuwa na sababu ya kumlaumu Mungu. Kwa nini umetuacha tumeingia ndani ya gereza? Lakini wakati wakiwa hawana sababu ya kumsifu Mungu, wao wakasimama kumsifu Mungu, mbingu zikashuka. Mimi nataka kusema, wakati unapokuwa wakati mwingine hauna hata sababu ya kumshukuru Mungu, amua kumshukuru Mungu. Kwa sababu unapoamua kumshukuru Mungu wakati hauna sababu ya kumshukuru Mungu, unaanza kumuonesha kwamba iwe nimepata iwe sijapata, bado natambua wewe ni Mungu. Na kushukuru si kwa sababu ya ulivyotenda, na kushukuru kwa sababu wewe ni Mungu kwenye maisha yako. Mtu anaongea lugha kama hii, kuna muda utafika atafanyiwa mambo na Mungu, hata yale hajayaomba Mungu ataendelea kumfanyia. Ndio Daudi anasema nitajifurahisha mbele za Bwana, naye Bwana atanifanyia matakwa ya moyo wangu. Achana sisi sasa tunaomba matakwa ya mapenzi ya Mungu. Daudi anasema matakwa ya moyo wangu, sio matakwa yaliyo ndani ya mapenzi ya Mungu, matakwa ya moyo wangu, my wishes, Mungu atanifanyia. Lakini kwa nini? Kwa sababu mimi ni mtu wa kujifurahisha mbele za Bwana. Kwa namna gani? Kwa kushukuru uweza wake. Ndio anasema mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Anaongea maana fadhili zake ni za milele. Kuna zaburi nyingi zimeandikwa za kumshukuru Bwana. Huyu mwimba zaburi Mfalme Daudi, mimi nikimtafsiri kwa haraka haraka kwenye somo kama hili, nitakwambia alikuwa ni mtu wa kumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Amen.
Mtu wa shukrani, moyo wake umejaa shukrani. Kwa nini Mungu asimtokee? Ndio maana katika wafalme wote, mfalme pekee aliyepigana vita vingi ni Daudi, vita 66, na zote alikuwa mshindi. Hakuna hata mmoja aliyepoteza.
Kwa nini? Moyo wa shukrani. Ndio hapo utamwelewa Mungu. Kwa nini Mungu anamwambia Samueli, nenda kwa familia ya Yese, utamkuta kule mtumishi wangu, mtawaze awe mfalme, maana nimepata mtu aliyeupendeza moyo wangu. Sasa anza kutafuta sifa za Daudi. Kwa nini alipendeza moyo wa Mungu? Hizi sifa zake, mojawapo moyo wa shukrani.
Amen.
Moyo wa shukrani.